Mimi nitazungumzia kuhusu uchaguzi wa 2024 na 25. Wakina mama, tupo kwenye wakati mzuri kabisa. Nikisema wakati mzuri ambao nchi yenyewe ameishika nani? Mama. Mama mwenzetu, au sio? Ndio. Nchi ameshika mama mwenzetu na tuna asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumzia zile chaguzi zetu za 2024 za chama tunazifahamu, ngazi ya vitongoji, vijiji na wajumbe wa serikali za mitaa. Wakina mama tunaomba tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi ili tushike zile nafasi tupate kumuunga mkono nani? Mama. Uongozi utaanza chini. Balozi wa nyumba kumi utamkuta mama, mwenyekiti wa kitongoji atafata mama, mwenyekiti wa kijiji utamkuta mama, basi hata diwani nani? Mama.
Akina mama oye!
Sasa nikisema wakina mama tujitokeze, basi zinapofika zile fomu wakati mwafaka, kabla hujasikiliza siku ya mwisho, wewe mapema unakwenda kuchukua nini? Fomu. Tunajaza fomu, tunazipeleka kwa wakati kwenye ofisi husika, na sisi tunagombea zile nafasi. Sio tena baba kashakwambia wewe nenda shamba kule, yeye anakwenda kuchukua fomu peke yake. Alafu baadaye baada ya wanawake 10 au wanaume 10 wanakuwa wanaume 20, wanawake wawili. Nafasi hizo hatupati. Na akina mama wenzetu wapo tayari kutusimamia kwa nafasi hizi, na sisi tushike dola. Tunaelewana sijui? Tunazikuta kazi wanazozifanya wenzetu. Tukianzia huko kwenye ubalozi. Kazi ya ubalozi sio lazima wewe utasafiri hapa labda uende mpaka Ngorongo. Kazi ya ubalozi inaishia wapi? Hapa hapa mitaani kwenye ubalozi wako wa nyumba kumi. Basi ukiona nafasi ile wewe unaimudu, jaza fomu. Leo unasema mimi sasa nataka nichukue nafasi ya kijiji. Kijiji hiki cha Mloka. Najua Mloka mpaka wapi? Mpaka huko. Mimi naweza kupambana na kutembea kwa wananchi wangu. Basi wewe jaza nafasi ya nini? Ya kijiji. Sijui tunaelewana? Wakina mama oye!
Oye! Mada ninayokuja nayo kuhusiana na swala zima la wanawake kuunda vikundi vya ujasiriamali kwa ajili ya upatikanaji wa mikopo ya halmashauri. Kama tunavyomuona mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Suluhu Hassan anapambana. Anapambana na mengi, lakini ijapokuwa kupambana kwake kwa akina mama ndio kipaumbele. Uongo uongo? Basi akina mama sisi inatakiwa tupambane, kwani halmashauri, mikopo ya halmashauri ina asilimia 4. Asilimia 4 zile ni za akina mama. Ili tuzipate ni sisi sasa kuwa tayari kuunda vikundi ambavyo vyenye utaratibu. Kuunda kwake ni mnachukuzana akina mama, mnaenda kwa afisa maendeleo kata au afisa maendeleo wa kijiji. Mkienda anakupeni mwongozo unaanzaje kuunda kikundi, ili akina mama tupate kujikwamua kiuchumi. Maana ya mikopo ile tutakapoipata, we mama tena utakuwa sio yule mtu wa kulala. Hivyo tupatiwe hapa milioni 10, we mama utalala tena? Sasa tulali. Hivi baba angalipo kuleta jeuri? Hawezi kuleta jeuri. Basi mimi niwaombeni tuunde vikundi ili tupate mikopo ya halmashauri. Na hakikisha sisi wajumbe wenu kule wilayani tutasimamia ili tuhakikishe mama kwanza. CCM oye! UWT oye!
Anadhalilika. Lakini yule mama alikazana akasema, mimi nataka niwaonyeshe Tanzania, nataka nionyeshe dunia kwamba Rufiji kuna kiongozi. Sisi akina mama sisi, kwa nini tunamtupa yule Bibi Titi Mohamed? Mimi katika sura zenu hapa naziona viongozi wote, sisi ni viongozi. Yaani sioni kama kuna mtu hapa atashindwa mwanamke. Na kwa nini mwanamke ashindwe? Mwanamke kwanza jitambue. Unajitambua kwamba mimi ninaweza. Yaani ukiamka asubuhi unasema mimi ninaweza. Na kweli Mwenyezi Mungu Atakuwezesha, atakupa nguvu. Tena usiseme tu peke yako, nenda kawaambia mwanamke, jamani, mimi mwenzenu ninaweza kuwatumikia. Mambo ya kina mama. Kwani sisi tunashindwa nini? Kama tunaweza kuongoza nyumba zetu, hawa wanaume wote wanaokaa hapo bila sisi hamna kitu. Wanatoka huko kwenye kazi ngumu, bila mwanamke shupavu, bila mwanamke mwema mwenye upendo, hawa hamna kitu. Wanategemea wakirudi waje kuona sasa mwanamama akampokea kwa upendo. Sasa sisi tutashindwa kupendana kweli? Tutashindwa kuongoza? Mimi niwaombe 2024 ninategemea fomu za kina mama zitakuwa nyingi tena za kumwaga. Yaani mpaka yule Mama Samia yule aone, he, huko Mtanza huko Mwaseni akina mama wamejitokeza. Yaani tuanzieni kwenye balozi, kila kitu, yani nafasi. Wanaume hawa hawana kitu, tuwafunike. Wapiga kura si ndio sisi? Kwa nini ukampigia mtu mwingine kama mwanamke mwenzake akajitokeza? Alafu 2025 tuna uchaguzi ule mkuu. Mama yetu kisha tuongoza kule juu. Yeye anagombea nafasi ya urais kwa kipindi cha pili. Hivi atakana nani kule kusema naye? Ni wanawake wenzie. Mama Samia anahitaji
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.